Sina uzuri wa sifa, mwenzangu nisifie, wala sio mbaya wa kashfa, mwenzangu unidoboe. Halo, kazi kwenu wale watu mnaopenda kukaa vibarazani, msojulikana mmekoga saa ngapi, msojulikana mmefanya usafi mavyumbani kwenu muda gani, na badala yake kukaa kuambia mwangalie yule miguu kama mti wa nini sijui kama spoku za baskeli, mwangalie yule ana umbo la kabati, yule nani mwenye umbo la kaburi babu? Kama mimi na umbo la kabati, nani mwenye umbo la kaburi? Useme kwamba siku yake atashindwa kuingizwa kwenye sehemu hiyo kwa sababu umbo lake sawa na hilo kaburi. Ndugu, tuacheni muda mwingine maneno. Tusiwe watu ambao wa kuwasakama sakama watu, tusiwe watu ambao wa kuangilia ingilia watu, kuwafarakanisha watu. Hatari yo. Anakwambia sina uzuri wa sifa, mkae mkinisifia, na wala sio mbaya wa kashfa. Anakwambia hata wewe pia hana analuliona ilo la sifa kwako mpaka ukae yeye ukamsimulia vibaya, ukae yeye ukamkandia. Kwako hajakiona. Basi twende moja kwa moja kwenye mkata shombo kwa siku ya leo, wapenzi wa sikilizaji wa Big Bros Radio. Mkata shombo ya siku ya leo bwana ni wazungumzie wazazi na wazazi wangu, hususan wanaotoka mkoani huko vijijini kwetu. Kuna baadhi ya wazazi watoto wao wanawatoa waje huku mjini, waje kutafuta maisha, wanawatoa kuwapa ndugu jamaa na marafiki, lakini si wa kuzaliwa wala walioko kwenye familia. Mtu tu kaja, oh, mimi nimempenda kiunafiki, baada ya kumwangalia binti yako mzuri, baada ya kumwangalia kifua chake kimependeza, baada ya kumwangalia mtoto wako akitembea anaita, ndio atakuja amekupa sukari, atakuja na mkate wa boflo anakukabidhi. Na wewe mzazi, bila kutumia akili ya mbali, bila kutumia akili ya kujiongeza, unachukua moja kwa moja kumuona yule wa maana. Mimi wewe hujawahi kwenda kwake tu kusema kukutumikisha visukari kama hivi mama, viburubendi vya pana pale, ukija kuangalia mara kakupa huo mkate wa boflo, maisha yanakwenda, unaamua kumkabidhi mtoto wako mtu usiyemjua. Mtoto anakuja huku ametoka kwako akiwa katika mazingira ya kiutoto. Akifika hapa yale mazingira aliyokuwa anakurespect wewe na kumuona yule mdogo wake, anakuja hapa yeye ndo anajifanya mtoto, yule mtoto aliyemtoa kwenye mikono yako kwako wewe mzazi unayenisikiliza kwa wakati huu, ndo anakuwa mtu mzima. Mtoto anaanza kutumikishwa kazi zisizokuwa na msingi, na si kazi za kusema kwamba labda kazi za nyumbani. Maana zikiwa kazi za nyumbani, mimi nasema si anamfundisha maisha. Kwa sababu kama mtoto wa kike kuna siku na yeye atafikia hatua ya kiutu uzima, atatakiwa ajue usafi kwenye nyumba, atatakiwa ajue kufua, atatakiwa kujua mambo mengi kadha wa kadha. Lakini anamchukua hapa yule mama, si kwamba mtoto wa kwako wewe ameshakwenda huko kwenye vijiji vya watu wanaomfahamu na wasiomfahamu, kwa kutumia vile visenti vyake mbuzi vya haramu anavyovitumikia huku mjini, anakuja kuwaongeni huko, mnawachia watoto wenu wanakuja kufanyishwa biashara ya miili yao. Mzazi umetulia huko kijijini, tena unang'ang'ania ikifika mwisho wa mwezi nauli nini hiyo nini yake hiyo mshahara wake unitumie mimi, mpaka unazuka ugomvi kati ya baba na mama kwa bosi, kila mtu anataka yeye atumiwe. Baba anaingiza namba ya simu atumiwe muamala, na mama pia anaingiza namba ya simu atumiwe muamala. Wakati huo hamjui mtoto wenu kazi anayofanya ni kazi gani. Niwaombe sana, tena niwaombe sana, sio kidogo, tusiwatoe watoto wetu. Mji umebadilika, roho za watu zimebadilika. Sio kama kipindi hiko chochoka cha zamani, weekend labda kipindi cha likizo, mjomba anakuja, baba mdogo anakuja, namtaka mwanangu, shangazi anakuja, namtaka mpwa wangu, amchukue mtoto kaka yake aende akakae naye. Hakuna kipindi hiko sasa hivi, kila mtu alee mtoto wake. Watoto wanaharibika wangali wadogo.
Watoto wananyanyasika mjini, watoto wanalawitiwa. Nikisema mtoto bado ametoka kwenye himaya ya mzazi wake, ameletwa huku kwa makusudi na hasidi nduli, asiyeishi na watu vizuri, asiyeona huruma kwa kizazi cha mwenziwe. Anamleta mtoto huku, anakuja kumfanyisha biashara ya mwili wake. Watu wanakodi majumba mjini, nyumba kubwa, huyu mtoto wa shangazi, huyu mtoto wa mjomba, huyu mpaka unajiuliza jamani, huyu tu ndo ana familia, huyu tu ndo mwenye uwezo kijijini kwao wa kuweza kupewa watoto waje kuwalea. Na kama yeye mwema, kwa nini hao watoto asiwapeleke kozi kama za ucherehani, kama sijui ufundi mabatiki, maufundi yako kibao kibao, kwa nini asimpeleke kozi za ufundi? Na badala yake wakishaingia wale watoto wakishakuwa wanalelewa katika mazingira mule, mama magari tu yanabadilika. Ikitoka hili mama, akitoka gari dia mkasi anaingia dia Teddy Mzilai, akitoka Teddy Mzilai mama yani aina ya magari hayo nakutajia yanaingia humo ndani. Watu mnajiuliza, majibu hakuna. Mnakuja kutamaki sasa, mtoto akishafanyiwa uharamia, amechoka, amenyimwa chochote kile, ndo sasa mtoto anakimbia nje ya fence, anakuja kuwa pastori, ndo mnakuja tena kuzibuka masikio. Hey, kumbe yule dada ukimuona kama mwema, sijui sura yake imekaa hivi, mbona mpole sana, kumbe vitendo vyake viovu. Wazazi wangu, wazazi wenzangu vijijini huko, mukae na watoto wenu mulee. Kama mtu unamkabidhi kutoka mjini anakuja kuoa, basi sawa. Na huyo huyo mtu kutoka mjini, huyo mtu anayetoka mjini kuja kukuposea binti yako kwa kijijini, uhakikishe familia yake unaijua vizuri sana, kuanzia kijiko, upawa, uma na kisu chake mpaka kwenye meza, kwenye yote boseta. Lakini sio unamjua tu, jua tu kwamba eti huyu udugu wake wa shamba na godoro. Toka lini udugu wa shamba na godoro kawa karibu? Mimi ninavyojua udugu wa shamba na mbegu ndo unakuwa wa karibu. Udugu wa shamba na mmea, udugu wa shamba na maji unaweza ukawa karibu, kwa sababu shamba bila maji mambo hayawezi yakamea, mazao hayawezi yakapatikana. Wewe unaamua kumkabidhi mtu, kaja hapo kakupa 200,000, mama ndio toka uzaliwe kwako hujawahi kuzijua 200,000, ukazishika kwenye mkono wako, unamkabidhi mtoto wako nga. Halo, baada muda mfupi unawapigia simu hawapatikani. Jiji kubwa ndugu yangu, jiji lina watu na viatu, unamtafutia wapi? Akili ya kwenda kusema kwamba uende polisi ukashtaki, uende ukaitrack ile namba uliyokuwa unawasiliana naye mtoto wako uipate, huna uwezo huo. Utafanya nini? Unamzika mwenyewe mtoto wako kwa mikono ya mtu, ukiuliza na kuja kuoa. Tunapambana na watoto wenye changamoto, watoto wadogo, roho zinatuuma, tunasikia maumivu makali tunayoyaona. Reti kama wewe mzazi unanisikiliza kwa wakati huu, laukana ungekuwa Mwenyezi Mungu anakupa tu upeo wa macho yako, ukaja ukaona watoto wadogo wanaotakiwa kwa wakati huu wawepo mazingira ya wazazi wao waangaliwe. Ikifikia mida saa 8, 8, saa 9, saa 10, aambiwa aende akalale, apumzishe akili, apumzishe na mwili. Unamkuta mtoto amelala kati kati ya mfereji. Mvua inanyesha, mvua inanyesha, inamnyeshea pale, lakini akili wala ufahamu hana. Mtoto mdogo anatumia vilevi, mtoto mdogo anatumia sigara, mtoto mdogo anafanya biashara ya mwili wake, ngono zembe. Kuna maradhi sasa hivi, maradhi yako mengi. Mtoto anapokwenda kujikita katika mazingira kama yale pale, tena ya kushurutizwa, kwa sababu kama biashara basi afanye mwenyewe ile pesa anayopata, aseme kwamba mimi nitakwenda labda na watu wawili, nimechoka. Rasha, anawekezwa pale, analishwa, anaogeshwa hayo maji ya chumvi na sabuni ya magadi, sabuni ambayo hata wewe mama kijijini unanisikiliza kwa wakati huu ulikuwa na uwezo wa kumnunulia mtoto wako. Anapewa, wala hapewi chakula akashiba, kwa sababu kama chakula ulichokuwa unampa wewe huko, tena inawezekana kikaa kizuri sana, kwa sababu huko kama majani yanapatikana yale ya asili, majani yasiyokuwa na chemical, yani mboga zile za majani. Huku mboga haziendi bila mbolea, mboga haziendi bila mbolea.
Mboga ukiangalia mpaka ladha imepoteza. Mboga yenye asili ambayo haina uchungu na kuja kuikuta ina uchungu, mboga zinazolimwa hapa mjini ndo anazolishwa mwanao. Lakini anafanyishwa kazi kwa siku aende tena na wababa 10. Wakati huo yeye anambulia kula dagaa. We mzazi unanisikiliza kwa wakati huo una akili timamu? Eti ukiuliza na mimi wenzangu wote watoto wao wako mjini. Jiji lina wenyewe ndugu yangu. Jiji lina wenyewe. Sisi watoto wa mjini ambao tulozaliwa hapa mjini, tulokulia hapa mjini, tumelichoka jiji, maisha magumu, tunatamani tutafute poli twende tukaanze maisha mapya. Sasa nitakushangaa wewe mzazi unayemtoa mtoto wako eti aje huku mjini kuja kufanya kazi. Tuache tabia hizo. Leeni watoto wenu wenyewe huko huko vijijini kwenu. Kwa huku mjini hakuna nafasi. Kwa huku mjini hakuna kazi ya maana. Kama mwanao hajasoma, kama mwanao hana ujuzi wa aina yoyote, hana uwezo wa kuwa na maisha mazuri. Ukaona watoto wa wenzio huko wanakuja na magari. Magari hayo mengine watu wanatembea kobe, magari hayo mengine watu mijoka, ukiangalia kama migari, lakini wakitoka nje ya macho yako hapo kwa ajili ya kuja kukulaghai ili umpe mtoto wako aende akamfanyishe upunda, basi hayo magari yanageuka wadudu, yanaingia polini, yeye anapanda gari ya abiria, anakuja kwenye jiji lake, jiji la Dar es Salaam, jiji lililojaa lawama. Kwa siku ya leo naomba niishie hapo kwa mkata shombo yangu ya leo. Wazazi popote mlipo, naomba muizingatie hili swala.